Ongeza sauti kidogo.
Kwa majina naitwa Maria Meng'oru.
Ndio.
Nimetokea Ngorongoro. Nilikuja kumuona nabii wa Nyota Saba.
Ndio.
Nikiwa na tatizo la tumbo. Na nilikuja pia kwa ajili ya maombezi ya kimaisha. Lakini baada ya kumuona nabii wa Nyota Saba, nilipopewa damu ya Yesu Kristo. Kabla sijanywa ile damu ya Yesu Kristo, nikaanza kutetemeka, nikaanza kuombewa. Ikiwa yale majini yanatoweka. Nikamwagiwa mafuta ya upako ya Roho Mtakatifu, nikapata uponyaji.
Amen.
Na nilipopewa yale maji ya Yesu, damu ya Yesu Kristo,
Ndio.
nikaona kuna mabadiliko. Maana nilitapika vitu vya bluu. Nikawa naharisha vitu kama mchanga mchanga.
Umeharisha vitu kama mchanga.
Ndio.
Mchanga kabisa.
Mchanga.
Wasikilizaji mnasikiliza ushuhuda huu. Mtu anakuambia ameharisha mchanga.
Vitu kama mchanga mchanga.
Ndio. Ongeza sauti kidogo hapo watu wanakutaka kusikia.
Na pengine kabla ya hapo pia nilipokunywa damu ya Yesu Kristo nikawa nasikia tumbo, kiuno, miguu iliyokuwa inauma, mikono inatetemeka. Lakini baada ya kunywa damu ya Yesu Kristo nikapata uponyaji na nimshukuru Mungu. Basi na Mungu endelee kumtia nguvu nabii wa Nyota Saba, endelee kuwapa watu amani na kuwafungua katika vifungo walivyofungwa navyo.
Amen.
Amen.
Mungu akubariki sana. Bwana akubariki sana mwanangu. Mpendwa msikilizaji, huyu ni mtu aliyekuwa anatokwa na mchanga, anajisaidia mchanga, na ametokwa na vitu aina, ulisema na vitu vingine kama rangi njano hivi.
Blue na njano.
Rangi ya blue na njano. Yeah. Mungu amemfungua. Sasa ni zamu yako pale popote ulipo unatusikiliza, nataka nikwambie Mungu ana uwezo usiokuwa wa kawaida kupitia damu yake ya thamani iliyomwagika msalabani, ina uwezo wa kufungua maisha yako. Na sasa nataka niombe pamoja naye, na wakati nikiomba pamoja naye, kokote uliko kwa maombi haya, na wewe utafunguliwa. Baba, katika jina la Yesu, naomba kwa ajili ya mwanamke huyu ukamsaidia na kumponya na kumlinda na kumtunza, maisha yake yakaponywe. Bwana, umemfungua kutoka vifungo vya rangi ya bluu, rangi ya njano, na amekuwa amevitoa vyote katika njia ya haja. Kwa jina la Yesu Kristo ukamfanye kuwa mzima, mwenye nguvu na ushindi katika kila jambo. Kwa damu ya Yesu Kristo ninaombea maisha yake yakakombolewe na kufunguliwa, naye pia mtoto wake amefunguliwa kutoka vifungo mbalimbali katika jina la Yesu. Bwana, ukawafanye kuwa huru na mbali na vifungo vyao vyote. Kwa damu ya Yesu nimeomba na kushukuru, amen.